Watu 900,000 saa hizi kila mwaka wanafariki kwa sababu ya ule kupumua hewa ambayo ni chafu.
Utafiti unahusu ubora wa hewa katika jiji la Dar es Salaam.
Yapo makundi ambayo tumeshayapa kazi ya kutoa elimu. Kwanza, kundi la serikali za mitaa kupitia halmashauri, lakini pili, TFS wenyewe tumewapa hiyo kazi watoe taaluma kwa sababu wao ndio wenye misitu yao. Kwa majina naitwa Hamisi Hamza Hamis Chilo, ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Uzini kutoka Zanzibar. Kama ambavyo mnafahamu kwamba dunia sasa imekuwa imekabiliwa na wimbi kubwa la mazingira, la uchafuzi wa mazingira. Na tunapoyazungumza mazingira, manake tunazungumza mazingira ya angani, mazingira ya ardhini na mazingira ya majini na mazingira mengine kwa ujumla. Sasa kwa bahati nzuri sana leo tumeangalia tamu moja tu ya mazingira ya angani, kitu ambacho watu wengi sana huwa hawapendi kukitizama. Tunaangalia zaidi ya ardhini na kwenye maji. Changamoto kubwa ni kwamba sasa hivi kuna baadhi ya shughuli za kibinadamu zinazoendelea, shughuli ambazo zinakwenda na zinaharibu na zimeshaharibu kwa kiasi kikubwa mazingira ya hewa, kwa maana kwamba ya angani. Kwa hiyo kikubwa tulichokuamua kukutana hapa ni kuja kuoneshana uzoefu kwamba kwa upande wa nchi nyingine za Kiafrika imeathirika kiasi gani, lakini hasa kwa upande wa Tanzania tumeathirika kiasi gani.
Mimi naitwa Daktari Philip Osano. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Stockholm Environment Institute ambayo tunafanya utafiti katika mambo ya mchafuko wa hali ya hewa. Tumekuwa tukishirikiana na DIT kuangalia mchafuko wa hali ya hewa katika jiji ya Dar es Salaam, na kitu ambayo tumepata ni kwamba kuna madhara mengi ambayo yanatokea katika mchafuko wa hali ya hewa, na sana sana tuna sources ambazo tunafaa kuzingatia. Kwanza ni transport. Tukiwa na foleni sana, wakati tuna foleni tunapata ule exhaust pipes zinatoa mchafu ambao ni mbaya. Ya pili ni viwanda. So ya tatu tunaangalia sana sana mambo ya takataka. Kuna watu wengi ambao wanachoma tu takataka ovyo ovyo, lakini tukichoma takataka ovyo ovyo tunapata pia mazingira yanaathirika. Na ya muhimu sana katika Afrika ni kule ya kupika. Upishi tunatumia kuni, na hiyo kuni hatujui kwamba hiyo kuni inaleta madhara sana, sababu hiyo uchafu ukiingia kwenye respiratory system tunaona kwamba wanawake na watoto wanakuwa na madhara sana ambayo haionekani. Katika Afrika tunaona karibu watu 900,000 saa hizi kila mwaka wanafariki kwa sababu ya ule kupumua hewa ambayo ni chafu.
Jina langu ni Deo Usangira, ni mkurugenzi wa fedha na utawala wa taasisi ya uongozi. Katika siku ya leo tumekuwa na warsha ambayo inahusika na swala la kutoa matokeo ya tafiti iliyofanyika kwa kushirikiana na taasisi ya Stockholm Environmental Institute for Africa, ambayo utafiti unahusu ubora wa hewa katika jiji la Dar es Salaam. Matokeo ya tafiti hii ni muhimu kwa sababu yanaenda kuboresha au kutumika katika kuandaa mpango wa usimamizi wa hali ya hewa, ubora wa hewa katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini vile vile katika miji mingine katika Tanzania bara na visiwani.